Nakuomba sana ifuatilie video clip hii sana, ni muhimu sana. Mimi ninayo imani kwamba kila mmoja wetu Mungu amempatia neema ambayo anaweza akamsaidia mwenzake. Mtu ambaye asiyeshughulika na matatizo ya wengine, huyo sio binadamu. Mungu kakupatia mengi makubwa na mazuri. Tumefika hospitali hapa Prince Jean Charles hapa chini ya taasisi yenu pendwa sana ya Al Huda, mama zangu hao kwa muda wa siku nyingi sana tumeanza kutoa chakula. Alhamdulillah, Mungu awalipeni kheri nyote ambao mliochangia pesa zenu, sadaka zenu kwa ajili tupatikane na chakula. Tumewekea chakula, tumekiweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri sana. Lengo langu mimi ni kuweka nguvu na pamoja ili nikukutanishe na kheri ambayo itakuwa ni msaada baada ya kufa kwako. Nisikilize pointi yangu ya msingi. Hawa watoto namna nilivyofika na nikaanza kukaa nao, nimeanza kuwauliza nani anawasaidia, shida nini? Nikawa nimemuuliza mmoja kwamba mama yake ashafariki, ni mtoto yatima huyu hapa, hana wazazi. Nikawa nimeuliza anatokea wapi, amekuja jirani yake ndo anatokea huko milimani, wako hapa hawana msaada isipokuwa msaada ni nguvu ya sadaka yako. Nimekubali kama Al Huda kuendelea pia kuwasaidia wanyonge na kupaza sauti zao. Pengine huyu mtoto ili aweze kukufikia hauna uwezo huyo, lakini sauti hii hapa unaweza ukaokoa nusra ya watoto hawa. Wanaumwa hapa na wanataabika, wana tatizo la kuongezewa damu, damu zao ni ndogo, lakini pia maradhi waliokuwa nayo ni mengi na makubwa. Nimekubali kuanza kuwasaidia, nimekubali kwa nguvu za pamoja, kwa ushirikiano wa wewe. Nikuombe sasa, baada ya kuweza kusikiliza, nimeweza kuwanunulia dawa katika hii siku ya leo, chakula pia ndaanza kuwafuatilia ili kuweza kukidhi mahitaji ya afya zao, ili waweze kuikaa vizuri. Lazima niwapitishe tena muexame, ili wafanyiwe exame kuweza kujua namna mfumo wa afya yao unaendelea. Kosio pia niliweza kutoa katika hii siku, lakini nitahakikisha niliweza kuungana na we. Gharama ni sawa na 800,000 tu. Tuna shida ya 800,000 ambazo zitakuwa ni kianzio cha kuja kuwasaidia watoto zetu. Amini kwamba serumu kama unavyoiona imeisha, na hospitali ni lazima ununue dawa mwenyewe. Mungu aendelee pia kukubarikini nyote ambao mnaendelea kuungana nami ili tuweze kukamilisha. Ndugu zangu, mama zangu, kupitia Al Huda, ndugu zangu Waislamu wote duniani, ujumbe huu ukufaeni pia, kwa sababu namna huyu mtoto atasema asante, Mungu akubarikini. Kuna baraka na neema zilizokuwa kubwa sana. Nisaidie pia na shida hiyo 800,000. Katika 800,000 nguvu zetu tumejichanga, tumepata sawa na 100,000 na franga 50,000. Safari yetu tuna shida ya 800,000. Namba zangu ni hizo hapo za Limikashi. Unaweza ukachangia kupitia Limikashi au tukaongea kupitia WhatsApp, ukanipatia sadaka yako popote ulipo, ili niendelee kuwasaidia. Kuanzia kesho ndaanza pia kutoa chakula na nitaenda pia naonesha mpaka pale ambapo watakaporuhusiwa kutoka hapa. Yawezekana uwezo mkubwa ukawa hauna 10,000, 20,000, laki, angalau fanya sababu. Hauna kabisa, sambazia video clip ili tuweze kuokoa kizazi cha watoto hawa mayatima. Angelikuwa ni mtoto wako singeweza kumwacha hivyo, angelikuwa ni mtoto wa jirani yako, mama yako mdogo, ningeweza kumsaidia. Yaguse maisha yao, niguse mimi pia kwa kunitia nguvu ili tuyafanikishe. Mungu atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.